Wa idha an'amna ala al-insani, na tunapomneemesha binadamu, aradha, hupuuza mambo ya Mwenyezi Mungu, wanaa, na huenda mbali, bijanibihi, kwa upande wake. Naa, kwenda mbali, huenda mbali kwa upande wake, maanake anajivutia sana yeye. Akiambiwa atoe sadaka, atoe misaada, asaidie watu, anaona mali yake inakwisha. Akiambiwa atoe muda wa kufanya ibada, anaona muda wake unapotea, anataka kusimamia mambo yake. Naa bijanibi, huenda mbali kwa upande wake, anavuta sana katika mambo yake yeye binafsi, anasahau jamii inataka nini, anasahau Mwenyezi Mungu aliyemuumba anataka nini. Hata nafasi ya kufanya ibada hana, nafasi ya kushiriki katika mambo ya kijamii hana. Mmoja aliwahi kusema, Muislamu kapata pesa akasema, unajua hawa mashekhe wangetoa fatwa tu kwamba tusali Ijumaa tu, kila siku twende msikitini, tuna makazi mengi sisi wengine huku, tuna maduka, tuna magari, tutasimamia saa ngapi mambo haya kila siku kwenda msikitini? Twende Ijumaa, alafu siku ya Ijumaa kama wewe tajiri unapigwa hesabu sala zile zote za wiki nzima ulikuwa hujasali, kila sala moja 10,000 unazilipia tu mara moja, alafu basi. Hawa malofa malofa wache waende, wanao muda, utakwenda kila siku kusali. Umeona maneno hayo? Anavuta zaidi upande wake. Wana anakwenda mbali bijanibi kwa upande wake, anakuwa mbinafsi mno, anavuta sana. Halafu kila siku unajua ukionekana msikitini unaombwa. Mara anatengeneza msikiti wake mle mle kwenye kiwanda au kwenye ofisi, anasali humo, hataki kuona mzee anasali peke yake, kwa sababu humu anakerwa na watu akionekana mara kwa mara na mambo kama hayo. Wana abijanibi, na anakwenda mbali kwa upande wake. Wa idha masahu sharru, na ikimgusa shari, kasema ikimgusa tu kule, kasema wa idha an'amna ala linsani, tutakapomneemesha. Lakini kwenye shari asema wa idha masahu, na ikimgusa tu shari, fadhu du'ain aridhin, basi ni mwenye dua pana pana, ana midua mipana mipana, aridh pana. Mwenyezi Mungu kasema dua pana, maana dua kubwa kubwa akipata na shari. Ndio unasikia mzee kidogo kawaita mashehe wa mji mzima kule wasome dua, halafu kila shekhe kapewa bahasha laki laki, zinabwa nyiradi tangu asubuhi mpaka jioni, watu wanakula hapo hapo na mbuzi kachinjwa na nini. Dua ina aridh, dua pana pana pana. Anataka kugombea hivi madua mapana mapana. Ana cheo anatamani kupandishwa, madua mapana mapana. Kuna mtu kamkalia vibaya, ana kesi hivi au anajaliwa anataka kuondoshwa kwenye madaraka, dua pana pana, dua inaridhi. Uchaguzi kila Ijumaa anabadilisha msikiti, anakwenda na escort, alafu kuna watu wanatangulia, mzee leo atakuja hapa, ukienda nafasi mzee leo atakuja hapa. Ukimalizika tu uchaguzi na kampeni, hamumuoni msikiti wowote kusali Ijumaa. Dhu du'ain aridh. Huko kwetu wanasiasa wanakuwa watu wa dini sana siku za uchaguzi. Kila msiba, kafa mtoto mchanga, hata sauti hajawahi kutoa, mzee kenda kumzika mtoto mchanga na makamera. Fadhu du'ain aridh, eh? Umeelewa? Wakati ule anaona kuna kitu kinahatarisha kidogo mambo yake, anakuwa mtu wa kutajika sana kwenye mambo yake. Akishapata au likishakumalizika lile jambo halina matumaini, anaacha. Hizi dini iko kwenye mambo yake. Wengine tena ana matatizo kidogo ya kazi na nini, hatoki kwa mashehe kwenye madarasa nini. Ukitoka shekhe kidogo tuzungumze, nataka nyie unifanyie dua kidogo, nina matatizo. Alafu anakupa na mkono hivi pa hapo, ule mkono tu 10,000, hiyo ndo salamu tu Msimbazi. Yakishakupita basi masahu sharu. Ukimwona anakuja sana huyo, ujue masahu asharu. Fadhu du'ain aridhin, basi mwenye dua pana pana, dua kubwa kubwa. Hizi zote ni tabia za binadamu, anazikashifu Mwenyezi Mungu, anaziweka wazi tujue kwa binadamu anapokosa imani thabiti ndivyo anavyokuwa hivi.